Mwisho, katika taifa hili la Tanzania kuna roho imeanza kujitokeza, haikuwepo huko nyuma, lakini sasa hivi kuna roho iliyoanza kujitokeza Tanzania. Na mimi kama kiongozi wa kanisa hili ni lazima nitolee tamko na tuikemee hiyo roho, kwa sababu ni roho isiyokubalika mbele za Mungu. Kuna roho iliyojitokeza Tanzania ya kuteka watu na kuwaua. Hiyo roho haikuwepo nchini kwetu sisi. Hatujazoea sisi watu kutekwa nyara, hatujazoea kuona watu wanauawa tu. Sasa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Haki ya mtu ya kuishi ni haki aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo haki ya kuishi, hakuna mtu aliye na mamlaka ya kukunyang'anya haki ya kuishi, hakuna. Lakini kwa mujibu wa sheria tulizojitengenezea, ukihukumiwa mahakamani, jaji anaweza kukuhukumu kwamba utanyongwa hadi ufe, na hiyo inakubalika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema tulichokubaliana hapa duniani na mbinguni kufanya nini? Na haya mamlaka yaliyoko duniani yametoka kwake. Kwa hiyo kama tumekubaliana kisheria kwamba mtu pekee mwenye mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo ni jaji, na anatoa hukumu ya kifo baada ya kuridhika kwamba huyu mtu anakosa fulani na hilo kosa lake anastahili kupewa adhabu hii, ataitoa. Vinginevyo hakuna mtu mwanadamu awaye yote mwingine mwenye haki ya kutoa roho ya mwenzake. Sasa hiyo roho iliyojitokeza Tanzania ya kutekana, ya kuuana, tuikemee, lakini tuombe Mungu aingilie kati ili roho hiyo isiendelee kuwepo nchini kwetu, kwa sababu itatumaliza. Huwezi kujua atakayetekwa ni nani. Unaweza kukuta mimi nasafiri safiri sana, mnaweza mkasikia askofu wenu ametekwa na ameuawa. Tuikemee, tuombe Mungu atusaidie na hiyo roho. La mwisho, mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu tutafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwaka kesho tuna uchaguzi mkuu wa bunge pamoja na rais. Ninamshukuru mwakilishi mkuu wa wilaya ametukumbusha kuhusu uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja ambaye anastahili, mwenye umri uliofika anastahili kupiga kura, wamejiandikisha kupiga kura. Lakini la msingi ambalo hatustahili kusahau ni ile haki yako wewe ambaye unastahili na umejiandikisha, unastahili kupiga kura, ni haki yako. Tusije tukaacha hiyo haki ya kupiga kura. Itakapofika wakati wa kupiga kura, jitokezeni kwa wingi kwenda kupiga kura, kuwachagua viongozi mnaowataka. Itakapofika mwaka kesho, wakati wa uchaguzi wa wabunge na rais, jitokezeni kwa wingi kupiga kura, kuchagua viongozi tunaowataka. Lakini kumbukeni, haki yako sio tu ya kupiga kura. Una haki ya kupiga kura kuchagua, lakini na wewe pia una haki ya kuchaguliwa. Maana yake una haki ya kugombea nafasi yoyote ambayo moyo wako unatamani. Kama unatamani kuwa diwani, kama unatamani kuwa mbunge, madhali ufuate sheria na taratibu za nchi. Lakini una haki zote mbili, ya kupiga kura, lakini pia una haki ya kuchaguliwa kama una sifa. Usijipeleke tu kwa sababu unakuwa na mdomo wa panga, kama una sifa, kwa sababu kuna sifa ambazo lazima uwe nazo. Sasa tushiriki katika chaguzi hizi, na jambo la msingi sisi kama kanisa ni kuombea kwamba uchaguzi wetu wa mwaka huu na wa mwaka kesho ufanyike kwa amani. Sisi kama kanisa tuchukue jukumu la kuomba Mungu chaguzi zetu zifanyike kwa amani, na si tu kwa amani, lakini chaguzi zetu ziwe huru na haki, yaani ziwe huru kabisa na haki itendeke, ili tupate viongozi wenye sifa stahiki, viongozi bora, sio bora viongozi, viongozi bora wanaomcha Mungu, walio na hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao.
Viongozi waadilifu, viongozi wanyenyekevu, sio wenye kiburi. Tuna baadhi ya viongozi nchi hii wana kiburi sana sana, hata wanapozungumza na sisi wanasahau kwamba sisi ndio tumewaweka kwenye nafasi hizo. Na safari hii tuombe Mungu atupe viongozi waadilifu, waaminifu, wacha Mungu, walio na hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao, watuongoze. Viongozi.